Sisi kama wachungaji haifai kwa vyovyote vile kupigana ama kurushiana maneno na tena kwa mitandao.
Mhm. Yes.
Kitu ambacho naona hapo kibaya sana tena kwa mitandao.
Uh-huh.
Huyu mtumishi ni nani huyu ambaye ataanza kuonya wachungaji?
Mhm. Yes.
Na wachungaji kila mtu ako na laini yake.
Mhm.
Kila mtu ana ile mwito ambao Bwana amemuitia. Kwa sababu hatukuitwa kwa mwito mmoja.
Mhm.
Tutaamini Mungu kwamba itasiagwa pia huko. Kama Ezekiel ajui aulize Manyuru Peter. Aulize Manyuru, anakonga Manyuru Peter, na huyu Odero anakonga Odero nani? Odero Ezekiel. Aulize huko. Kitale is just next to us here. Na Wakenya wajinga ni wengi sana kiroho. Nasikia naenda kuuza nguo nyeupe, kitambaa nyeupe, mafuta nyeupe na maji nyeupe. Na pia chungine anaweza uzia nyoka nyeupe. Lakini watu vipofu wajinga, shetani amepanga vile atawatega, na unasikia inatangazwa kila mahali, anataka ateke Western na ateke Nyanza. Siku zako Ezekiel zinahesabiwa. Siku zako Ezekiel Odero zinahesabiwa. Kama manabii wengine waliogopa Ezekiel, mimi nakuambia siku zako zimehesabiwa. And the gospel we preach shall have its effect. You shall come down and you shall go down katika jina la Yesu. Hallelujah.
Kwanza paka ni naheshimu sana wapakwa mafuta wa Mungu.
Yes.
Lakini mchungaji anapotoka kwa laini yake, kwa hakika huwa ninasikia huzuni sana.
Mhm. Mhm.
Sababu sisi kama wachungaji haifai kwa vyovyote vile kupigana ama kurushiana maneno na tena kwa mitandao.
Mhm. Yes.
Kitu ambacho naona hapo kibaya sana tena kwa mitandao.
Uh-huh.
Huyu mtumishi ni nani huyu ambaye ataanza kuonya wachungaji?
Mhm. Yes.
Na wachungaji kila mtu ako na laini yake.
Mhm.
Kila mtu ana ile mwito ambao Bwana amemuitia. Kwa sababu hatukuitwa kwa mwito mmoja.
Mhm. Yes.
Kuna walimu, kuna wahubiri, kuna wainjilisti na kuna mitume, kuna manabii.
Mhm. Yes.
Sasa ukisema wewe unaonya ama umeonya wachungaji fulani, kulingana na vile nasikia hata hao watu wenye wanasema yes, sio viwango vya kuonya hao.
Uh-huh.
Yes.
Amesema kwamba alikuja akaonya Dr. Owuor.
Yes.
Hakumsikia. Saa hizi Owuor hayuko kabisa, anaishi Kenya kama mgeni, anaingia na kutoka.
Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu kweli? Vile unasikia ni mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Sioni kama ni mtumishi wa Mungu, sababu mtumishi wa Mungu hafai kuwa wa jinsi hiyo.
Ehe.
Style ama speech ambaye anaitumia, hiyo speech ni mbaya, ya kwamba ameonya.
Aha. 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 Yes.
Yeye kama nani ameonya?
Mhm. Mwanzo unakubaliana naye kwamba unakubaliana na maombi ambayo alikuwa akiomba akijaribu kuzuia mkutano wa mtumishi Ezekiel Kitale.
Mtumishi wa Mungu Ezekiel ameitwa na Mungu na anafanya kulingana na vile Mungu alivyomuita.
Mhm.
Sasa ikiwa kuna mtu anasema ya kwamba anaomba against, ina maana ya kwamba wale wagonjwa ama wale wenye mahitaji ambao wako pale, wale wenye shida ambao yeye ameenda kuwahudumia, ina maana ya kwamba shida zao huyu jamaa anazielewa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hataki wasaidiwe.
Mhm. Yes. Mhm.
Unaona? Hataki wasaidike, hataki watu wapone, hataki mkutano, hataki injili iendelee, kwa sababu mimi najua Ezekiel anaendeleza neno la Mungu.
Mhm. Mhm. Yes.
Na kama anaendeleza neno la Mungu, mtu ambaye atapinga neno la Mungu inamaanisha yeye basi ni wa shetani.
Mhm. Mhm. Yes. Anasema kwamba Ezekiel anatumia nguvu za shetani.
Kama anaweza thibitisha maybe.
Mhm.
Kama anaweza thibitisha, lakini kulingana na mimi Ezekiel ni mtumishi wa Mungu na ninaheshimu mafuta sana ndugu yangu, vile nimekwambia.
Mhm. Mhm. Yes.
Naheshimu sana mafuta, viwango ambavyo huyu ndugu ameinuliwa, viwango vyake ninaviheshimu sana.
Mhm. Mhm.
Sisi wengine tunakuja.
Mhm.
Na hii naweza sema kulingana na mimi, huyo jamaa paka ana shida na akili.
Mhm. Mhm.
Aidha akili zake haziko sawa.
Mhm.
Kama mchungaji naweza sema akili zake ziko na shida. Kwa sababu huwezi pinga mkutano, huwezi sema mtu anatumia mashetani.
Mhm.
Kama anatumia mashetani, yeye kama nabii amefanya nini?
Mhm.
Kwenda kwa vyombo vya habari, si atafute Ezekiel alafu akemea hayo mapepo.
Kama ana mapepo ama anaombea mashetani, si amtafute, alafu ama angeenda kwa hiyo mkutano juu. Nilisikia Ezekiel akisema vizuri.
Mhm.
Aliongea kwa mtandao akasema anawakaribisha wote.
Mhm.
Wawe ni wachawi, wawe wa aina gani waende. Sasa si angeenda pale alafu apinge.
Yes. Mhm.
Ama ang'oe hiyo pepo.
Yes. Ameongelelea swala la Shakahola.
Yes.
Akasema anaomba sana kuzuia Ezekiel asipeleke Shakahola maeneo ya Kitale.
Hey. Ezekiel kanisa lake aliko Shakahola.
Mhm.
Ezekiel haishi Shakahola.
Mhm.
Unaona hiyo?
Mhm.
Yeye haishi Shakahola, kanisa lake haliko Shakahola.
Mhm. Mhm.
Sasa kule mahali ameenda, kile ambacho kimepelekwa pale sio ushakahola.
Mhm. Yes.
Hiyo ni matusi ambayo jamaa anatumia.
Mhm.
Na mambo ya Shakahola ni mambo ambayo iliwekwa kwa serikali na kuna watu ambao walideal nayo na wameishughulikia vile inatakana ishughulikiwe.
Mhm. Mhm.
Kama yeye ana ushahidi mwingine zaidi ya ile ambayo walipata, basi angepeleka kule, lakini sio kuweka kwa vyombo vya habari na kuharibia mwenzake anavyofanya.
Mhm. Mhm. Prophet Onyango amesema kwamba hakuna mahali popote imeandikwa ya kwamba kuzidisha imani ya muumini kanisani lazima atumie vitu kama maji, mafuta na nguo za katika ibada yake. Wewe unasema namna gani? Kwa sababu amesema kwamba hiyo ndio dhihirisho kwamba Ezekiel anatumia nguvu za giza.
Hiyo sio dhihirisho ya kusema mtu anatumia nguvu za giza.
Mhm.
Ninaweza sema ndugu yangu huyu kuna kitu moja ambacho kinafanyika kimakosa na yeye.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza ambalo huyu brother ako na makosa ni asomi Biblia.
Yes.
Ukiwa mtu ambaye unasoma Biblia, utaelewa neno la Mungu linasema hii, neno la Mungu linasema hivi, linasema hivi.
Mhm.
Lakini ana upungufu kwa kutosoma neno la Mungu.
Mhm. Mhm.
Kama Yesu mwenyewe akatema mate chini akatengeneza tope.
Mhm.
Baada ya kutengeneza tope akapaka mtu kwa macho akamwambia enda ukaoge kwa mto fulani.
Mhm.
Na alipojiosha akawa sawa.
Yes. Mhm. Mhm.
Kuna kina Elia wametumia chumvi ikatendeka.
Mhm.
Kwa Yakobo, tukisoma kitabu cha Yakobo, maandiko yanasema na yule aliye mgonjwa, aliye dhaifu kabisa, wazee waje wakamuombea wakimpaka nini mafuta. Huyu brother anasoma Biblia gani ambayo iko tofauti na ile ambayo sisi tunasoma?
Mhm.
Kwa sababu sisi tunaosoma Biblia, ukweli ni kwamba huwezi pingana na neno la Mungu.
Yes.
Huyu ndugu angetoa dhihirisho ingine ama angetoa dhibitizo zingine, lakini sio hiyo.
Mhm.
Haelewi, kwa sababu hata vivuli tu vya wateule, vivuli vya kina Petro, watu walipita tu kwa kivuli na wanapona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mwanzo unakuchukulia vipi swala la mchungaji kutamka maneno mabaya machafu kwa wachungaji wenzake akiwa kwa madhabahu?
Kitu kama hiyo kwanza ni jambo lingine mbaya sana sana, na hasa kwa wachungaji.
Mhm.
Angeacha hata watu wa dunia watamke maneno kama hayo.
Mhm.
Kama ni mtu wa dunia alikuwa anasema ama alikuwa anaongea, tungesema hao hawaelewi neno, lakini huyu ni mchungaji na anaongea juu ya mchungaji mwingine.
Mhm. Yes.
Ni makosa makubwa sana mchungaji kuongea kwa mchungaji mwenzake na akiwa kwenye madhabahu ambayo tunaweza sema ni madhabahu ya Mungu.
Mhm.
Madhabahu ya Mungu inafaa kuwa na heshima. Ni mahali pa maabudu, ni mahali pa kueneza neno, mahali pa kuambia watu ukweli na watu wapate kufahamu.
Yes. Mhm.
Sio mahali pa kunyosheana vidole.
Yes.
Yes, sio vyema hata mimi kumnyoshea mwenzangu kidole nikiwa katika madhabahu. Madhabahu yafaa kuheshimiwa sana.
Mhm.
Yes. Kama ni ile madhabahu ya kwanza kidogo, kama ni ile madhabahu ya kwanza kuna watu walionena hata uongo tu ama kunena mambo mabaya.
Ah. Mhm.
Kuna wengine walianguka kwenye madhabahu wakafa.
Mhm.
Sasa sielewi madhabahu haya jamaa ameinua kwa njia gani alafu anajiita nabii.
Mhm. Wajua watumishi wa Mungu wote wako kutupea chakula cha kiroho, na mtumishi wa Mungu mmoja haezi akasimamia makanisa yote, tuseme kama eneo la magharibi, na afanyishe ibada mara moja kila mtu akiwa katika mkutano.
Yes.
So ndio maana tuko na wachungaji tofauti tofauti.
Yes.
Wewe uko na ujumbe gani kwa waumini ambao wako katika kanisa la Prophet Onyango wanaomsaidia kutamka maneno mabaya kuhusu watumishi wa Mungu?
Kitu cha kwanza huyo mchungaji number 1 amekosa kitu inaitwa hekima.
Mhm.
Ana hekima, na kama amepungukiwa, na yeye ndio mchungaji na amepungukiwa viwango hiyo, ina maana ya kwamba yeye number 1 kama hawezi ona maandiko ambayo inasema inaongelea kuhusu hiyo mafuta, inaongelea kuhusu maji, inaongelea kuhusu mambo mengine, kama yeye haoni hiyo, ina maana ya kwamba number 1 Onyango ni kipofu, wewe ni kipofu.
Mhm. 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 Mhm.
Na kama wewe ni kipofu, wale wanaongozwa na kipofu wote watatumbukia kwenye shimo.
Mhm. Mhm.
Naweza sema hawa waumini wamepotea kwa sababu wanaongozwa na kipofu.
Yes.
Juu mchungaji wao alifaa kusoma neno la Mungu na ajue, baada ya kujua hangenyoshea wengine vidole anavyofanya.
Mhm.
Mtumishi wa Mungu anafaa kuwa na heshima kwa wengine kabisa.
Yes.
Yeah.
All right.
Onyango huyu mmoja amesema kwamba yeye, wajua watumishi wa Mungu nyinyi mkiomba mnasema kwamba na tunaomba ikatendeke katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Yeye amesema kwamba anaachilia, ako tayari kupambana na Ezekiel amlete chini kupitia kwa nguvu za sword.
Nguvu za sword ni gani na nguvu za Yesu Kristo zikoje? Hakuna jina tulilopewa hapa duniani kama wachungaji linalozidi jina la Yesu.
Yes.
Na Ezekiel anatumia hiyo jina la Yesu Kristo. Yeye kama anatumia nguvu za upanga, basi hiyo upanga wake ambao anautumia, basi atatuelezea unatoka wapi. Sababu sehemu zote mbili tunaziangalia. Sehemu za neno la Mungu ama sehemu za Biblia inavyosema ni tofauti na yeye anavyozungumza.
Yes.
Unaona? Sababu kama anatumia nguvu za upanga, basi hiyo upanga ataelezana na hiyo upanga aliutoa wapi.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Yes. Kwa sababu haina.
So anasema kwamba watu ambao wanamfuata mtumishi Ezekiel ni wale watu ambao wamepungukiwa kiimani, yaani ni mayatima wa imani, hawana mwelekeo, wamepotea.
Yes. Kulingana na mimi, yeye ndiye amepotea, anafaa kufanyiwa maombi kwa sababu hiyo kilipu ambayo nimeiona hapo kwenye TikTok na anavyofanya na hawa mama ambao nimeona nyuma yake, kama hawa mama ndio washirika wake ama ndio wale ambao yeye anafanya nao akisema ati wanaomba maombi ya kiroho kinama alivyokuwa anafanya, brother ako mbali sana.
Yes.
Hata yeye anahitaji usaidizi angalau apate neema ambayo iko na huyo mtumishi wa Mungu Ezekiel.
Yes.
Sababu mtumishi wa Mungu Ezekiel, watu ambao anasanya huyo hawezi sanya hata kuota yake, na ana uwezo wa kueleza kile ambacho ako nacho kama anavyofanya huyu.
Yes.
Ndio maana anakimbia kwa mitandao ya TikTok kwenda kudanganya wale ambao hawasomi Biblia. Lakini watu wengi saizi tuko macho na tunasoma neno la Mungu.
Yes.
Yeah.
Alright, sasa ningependa utupatie unapatikana wapi katika mitandao za kijamii na kisha kanisa lako linapatikana wapi, alafu vile vile utupe mipangilio na ratiba ya ibada katika kanisa lako.
Mimi naitwa Joab, Pastor Joab wa Kenya. YouTube utanipata kama Pastor Joab wa Kenya. TikTok ni hiyo tu Pastor Joab wa Kenya.
Yes.
Facebook ndio imebadilika kidogo, utaita Job Anyembe. Na utabarikiwa sana unapoingia katika mitandao hiyo, na subscribe na like na comment, unaweza share, inakuwa vizuri. Na kanisa langu pia linapatikana hapa, niko Kakamega kwa barabara ya Mumias, ukifika mahali ambapo inaitwa Ikonyero Jamindas, unaingia na hiyo barabara kidogo tu, mwendo kama kilomita 200 meters.
Yes. Yes.
Kanisa liko pale, limeandikwa Bible Community Church, na Bwana atatubariki sana. Tunafanya ibada zetu kila ibada za Jumapili.
Yes.
Ibada za Jumapili zinaanza saa 11 kamili, tunakuwa na morning devotion ambayo inakuja kuisha saa 12 na dakika 40. Alafu tunakuwa na ibada ya kwanza ambayo inaanza saa 2. Kutoka kwa hiyo ibada ambayo inaanza saa 2 inaisha saa 3:30. Tuna pick ibada ya mwisho ambayo inaanza saa 3:30 hadi saa 6 ama saa 6:30. Na Mungu atatubariki sana. Tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, tunamtangaza Yesu Kristo, sio vita kanisani. Karibuni nyote, tubarikiwe. Pamoja na hiyo, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na Bwana atakubariki sana.
Asante sana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Yes.
Tupatane wakati ujao.